Sehemu ya tatu ya stori yetu ya Moto wa Pacha. Tunaendelea pale tulipoishia sehemu ya pili. Ni mimi msimuliaji wako Namney. Karibu na tuanze. Jua lilikuwa limechomoza vizuri Nadia alipokuwa akijiandaa kwa safari ya kurejea mjini. Alisimama mbele ya kioo cha chumba chake cha kifahari, macho yake yakitazama taswira yake kwa muda. Moyoni mwake alihisi kama kuna kitu anakiacha nyuma, lakini hakuwa na uhakika ni nini hasa. Alikumbuka kijijini, mahali palipompa utulivu wa kipekee. Lakini zaidi ya yote alikumbuka kijana yule mpole Amani. Sauti yake ya upole, macho yake yenye ucheshi wa ndani na jinsi alivyokuwa akimtazama kama vile alikuwa akiangalia kitu cha thamani kubwa sana. Alitingisha kichwa akijaribu kujinasua kutoka kwenye mawazo hayo. Aliaga familia yake kisha akaingia kwenye gari la kifahari lililokuwa tayari kumrudisha mjini. Safari ilikuwa ndefu, lakini kila mara alijikuta akitazama nje ya dirisha, akijiuliza kama Amani naye alikuwa akimuwaza kama yeye alivyomuwaza. Baada ya saa kadhaa, gari lilifika mjini na kuingia ndani ya jumba lao la kifahari. Alipoingia ndani, alihisi utofauti mkubwa. Mji ulikuwa na kelele, harufu ya magari na msongamano wa watu, tofauti kabisa na utulivu wa kijijini. Alijirusha kitandani akifumba macho. Usiku ulipoingia, Nadia alikuwa bado na mawazo. Alijihisi mpweke kwa namna fulani ingawa alikuwa nyumbani. Hisia zake zilimpeleka mbali. Alishika simu yake akicheza na vidole vyake kama mtu anayetaka kupiga simu lakini anasita. Wakati huo simu yake iliita ghafla. Alishtuka na kuitazama. Namba ngeni. Akasita kidogo kisha akapokea. Halo. Sauti tulivu lakini yenye msisimko ilisikika upande wa pili. Nadia, hii ni mimi Amani. Alishtuka. Moyo wake ulianza kudunda kwa kasi. Amani, umejuaje namba yangu? Aliuliza kwa mshangao. Nilipata kwa mzee Rashid. Samahani, sijakufanya usijisikie vizuri, sivyo? Nadia alitabasamu bila kujijua. Hakujua kwa nini lakini alihisi furaha. Hapana, ni sawa. Sikutarajia kusikia sauti yako tena hivi karibuni. Nimefika mjini. Maneno hayo yalifanya Nadia asimame kwa mshtuko mdogo. Uko mjini? Kwa nini? Mimi na ndugu yangu tumekuja huku kutafuta kazi. Na nilitamani kukuona. Nadia alihisi msisimko wa ajabu. Kesho nitakuwa huru, tunaweza kukutana. Asante Nadia. Nimekosa tabasamu lako. Baada ya simu kukatika, Nadia alibaki kitandani akitabasamu mwenyewe. Hakuwa na uhakika ni nini kilichomvutia sana kwa Amani, lakini alijua wazi kuwa alimkosa. Siku iliyofuata, Nadia alijitayarisha kwa ajili ya kukutana na Amani. Alienda kwenye mgahawa wa kifahari, mahali ambapo walipanga kukutana. Aliingia na kutafuta macho yake huku moyo wake ukidunda kwa msisimko. Alipomwona alisimama kwa sekunde chache. Lakini kabla hajapiga hatua aliona kitu cha kushangaza. Kulikuwa na wawili. Wanafanana. Aligwaya. Alikuwa akimtazama Amani, lakini mbele yake alikuwepo kijana mwingine anayefanana naye kabisa. Subiri, nini kinaendelea hapa? Alisema Nadia kwa mshangao. Amani alitabasamu kwa aibu. Nadia, huyu ni ndugu yangu Amir. Nadia alihisi dunia ikizunguka kwa sekunde chache. Je, amekuwa akihisi hivi kwa mtu mmoja au wawili? Ni yupi kati yao ambaye moyo wake unamvutia zaidi? Hakujua. Lakini kitu kimoja alikuwa na uhakika nacho, mambo yameanza kuwa magumu zaidi. Na hapo ndipo mwisho wa sehemu ya tatu. Tukutane sehemu ya nne. Pia usisahau kusubscribe, kulaiki, kushare na kukomenti. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Kwa heri, uwe na siku njema.